Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika darsa iliyotangulia tuliweza kufikia katika sehemu pindi masahaba walipokuwa wamezuiliwa na Quraish kuingia Makka. Na tukirudi nyuma kidogo, alileta habari ya Quraish kutoka Makka kuja Madina au Quraish kutoka Makka kuja kuwazuia ni yule sahabi ambaye aliyechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akalete habari zao, na jina huu sahaba ni Busr ibn Sufyan al-Khuzai al-Ka'bi. Akaja akaleta habari akawaambia Waislamu ya kwamba Quraish wamepata habari kwamba mnakuja Makka, kwa hivyo wameamua kuwazuia msiingie Makka. Wamekuja na baadhi ya watu waliokuwa wakiishi nje ya Makka, na wakakuja na jeshi ama kundi la watu 200 ikiwa wamekuwa na silaha. Na akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, hadhi Quraish qad sami'at bimasirik, Quraish wamepata habari ya kwamba umetoka Madina unakuja Makka. Fakharajat ma'aha al'udhu walmatafil, na Quraish wametoka ili hali wametoka na mangamia ambao wako na watoto wao, kumaanisha wale ngamia wana maziwa. Kwa hivyo hawa wamekuja na nia yao si kurudi Makka, wamekuja na yale ambao wanaohitaji njiani wako nao kama ni chakula. Kwa hivyo ikiwa hali ni hivyo, na wamevaa ngozi ya chui kuonesha kwamba wamekuja kwa lengo la vita, na wamemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema hakuna ambaye atakayeingia katika Waislamu katika mji wa Makka. Na Khalid ibn al-Walid kabla kusilimu radhiyallahu anhu, yeye ndo alikuwa kiongozi wa kundi hilo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawashauri masahaba, akawaambia, mnaonaje? Je, twende tufanye tupambane nao ama turudi nyuma? Katika hali ya kushauriana, watu wakatoa rai zao na tukataja maoni aliyokuwa nayo Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Abu Bakr radhiyallahu anhu akasema, ya Nabii Allah, innama ji'na bimu'tamirin, sisi tumekuja hatuna lengo la vita, tumekuja kwa lengo la umra, tumekuja kutekeleza ibada ya umra na hatujakuja hata na silaha za vita. Tumekuja na nguo zetu na tumekuja na haji ambayo tutakuwa ni wanyama tutakaowachinja katika mji wa Makka. Lengo si vita. Walam naji nuqatil ahad, hatujakuja kupigana na mtu yoyote. Walakin man hala bainana wa baina albaiti qatalnah, yeyote atakayetuzuia, atakayekuwa pingamizi tushindwe kuingia Makka, tushinde kuiona Alkaaba, basi tutamuondoa na tutapigana naye. Katika hali ya kusikia mashauri na maoni, katika baada ya kushauriana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na kusikia maoni ya watu tofauti tofauti, mwisho akaamua kwamba wataendelea na msafara na wala hawatarudi Madina. Khalid ibn al-Walid akiwa ameongoza msafara huo akiwa pamoja na Ikrima ibn Abi Jahal kabla kusilimu kwake. Abi Ayyash asema, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biUsfan, tulipofika sehemu ya Usfan tukawa tumekaribiana, twawaona na wanatuona kwa mbali, sehemu ya Usfan. Qala fastaqbalana almushrikun, sasa mushrikin wamesimama mbele yetu wanatupinga tuingie Makka, na wameongozwa na Khalid ibn al-Walid. Wahum bainana wa baina alqibla, wamesimama baina yetu na qibla.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipowadia wakati wa swala ya dhuhuri akasema wacha tuswali. Wakafunga swala, na waliposwali swala ya dhuhuri, Khalid bin Walid pamoja na mushrikini waliokuwa nao wakasema qad kanu ala halin law asabna ghirratahum, walikuwa katika situation ambayo tungekuwa na advantage, tungekuwa na mkono juu yao lau tungetumia fursa hiyo ama opportunity hiyo. Opportunity gani? Wao ndio wako ndani ya swala na sisi tuna silaha, tungewamaliza. Katika hali kama hii wakasema Quraish, thumma qalu ta'ti alaihim al'ana salatun hiya ahabbu ilayhim min abnaihim wa anfusihim. Basi akasema usijali, kama dhuhuri imetupita. Quraish wanajua namna masahaba wanavyopenda swala na namna walivyokuwa wakiichunga salat al-asr. Wakaambiana wakasema, tati alaihim al'ana salat, saa hizi sasa hivi baada ya muda mchache, masaa mawili hivi, watakuwa ni wenye kuswali swala ambayo wanaipenda swala hiyo kuliko watoto wao na nafsi zao, salat al-asr. Na masahaba walikuwa wakichunga sana salat al-asr kwa sababu ndo swala muhimu. Ukihifadhi umefanikiwa, ukishindwa kuhifadhi umeangamia. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo, qala fanazala Jibril alayhi salam bihadhihi alayat baina adh-dhuhri wal-asr, baina swala dhuhuri na alasiri, wakawa ni wenye kupata wahi. Jibril alayhi salam akashuka kabla hawajaswali salatu al-asr, akashuka kueleza namna watakavyoswali. Saa hizi swala asr mkiswali hamutaswali kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaongojea mkiingia ndani ya swala wanakuja na muupanga wao wa wakate wa waue. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala akashukisha aya katika suratu An-Nisa. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha kunta fihim faaqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak walyakhudhu aslihatahum فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Aya hii ni aya moja imeshuka, inatoa mwongozo namna watakavyoswali swala, lakini swala hii wakiswali inajulikana kama salati al-khawf. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maadamu muko katika mapambano, wa idha kunta fihim, ay ewe Muhammad, ukiwa pamoja na wao Waislamu, fa aqamta lahumus salah, na ukasimamisha swala, faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak, wainuke watu wawe ni wenye kuswali pamoja na wewe. Mujigawanye katika kundi mbili. Kundi ya kwanza muingie swala nyote, kisha kundi ya kwanza waingie ndani ya swala, na ndani ya swala waliakhudhu aslihatahum, ndani ya swala wawe na silaha zao. Fa idha sajadu falyakunu min waraikum waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Na pindi unaposujudu ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wako, kundi ya kwanza, kwa sababu wamejigawanya katika makundi mawili. Kundi ya kwanza unaposujudu wakufuate, kundi ya pili wasisujudu, wabakie hivyo hivyo na silaha zao. Kisha Allah anasema fa idha sajadu falyakunu min waraikum, wawe nyuma yenu, waltati ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak. Kisha ukishainuka Wao waingie na wewe katika swala murukuu pamoja, lakini katika kusujudu ile kundi ya kwanza sasa wao ndo watasimama washikilie silaha, na kundi ya pili ndo itasujudu, wanabadilishana. Maashara almuslimin, Allah anawaonya, anawaambia waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, kaeni chonjo na kaeni na silaha zenu. Kisha anasema wadda alladhina kafaru, wanatamani wale ambao waliokufuru. Aya hii inamkusudia Khalid bin Walid na wengine. Wanatamani nini? Lau taghfuluna an aslihatikum, wanatamani nyinyi musahau kwamba mughafilike na vita na silaha zenu, wa amtiatikum, pamoja na mizigo yenu, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wanakuja kuwavamia kwa mara moja. Allah anawakataza waumini. Iliposhuka aya hii, asema as-sahabi qala fahadarat salatu al-asr, ikaingia swala alasiri. Faamarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia haya, jiandaeni swala alasiri imeingia. Faakhadhu silah, na kila mmoja akamwambia ndani ya swala ashikilie silaha yake. Qala fasafafna khalfahu saffain, tukasimama safu mbili nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma raka'a, aliposoma sote tukaingia swala, yeye pamoja na safu ya kwanza na safu ya pili. Farakaa, qala faraka'na jami'an, aliporukuu sisi pia tukarukuu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja yuko na silaha zake. Quraish wanataka kuwaona Waislamu wote wamesujudu, hawaangalii juu. Hiyo ndio lengo lao. Ikiwa kwa katika hali ya kusujudu, hapo Quraish watakuja wawakate vichwa moja baada ya nyingine. Sasa kurukuu wanaweza kuona wakija, wakiwa katika hali ya kurukuu, kama mtu anapita mbele yao wanahisi, wanajua. Lakini katika hali ya kusujudu hujui aliyekuwa mbele yako wala aliyekuwa nyuma yako. Sasa hapo ndipo Quraish, Khalid bin Walid pamoja na Quraish walikuwa wakilenga. Katika hali kama hiyo, asema as-sahabi qala thumma raka'a faraka'na jami'an, akarukuu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na sote safu ya kwanza na safu ya pili tumegawanywa kundi ya watu 1400, 700, 700, safu mbili peke yake. Waliporukuu tukarukuu pamoja naye, aliposimama fil i'tidal sami'a Allahu liman hamida, tukasimama naye. Qala thumma rafa'a farafa'na jami'an, akainuka na sote tukainuka, sami'a Allahu liman hamida. Thumma sajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bisafi alladhi yalihi, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akasujudu. Aliposujudu, safu ya kwanza peke yake ndio ilisujudu, safu ya pili walikaa chonjo na silaha zao, ili hali wako ndani ya swala. Maashara almuslimin, qala wal akharuna qiyamun yahrusun, na safu ya pili wako na silaha zao wanawachunga Quraish na wakiongozwa na Khalid bin Walid asiwavamie Waislamu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawachunga. Wakasujudu, wakakaa, wakasujudu. Qala falamma sajadu waqamu, wakasujudu wakakaa, kisha wakasujudu, kisha wakainuka. Waqamu, akainuka Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na safu ya kwanza. Jalasa al-akharun, wale waliokuwa nyuma walikuwa wako katika sami Allah liman hamida, sio wao wakasujudu wao sasa, na wale wamesimama na silaha zao, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika raka ya pili. Nafikiri imeeleweka, sio? Maashara almuslimin, qala fasajadu fi makanihim, wakasujudu kila mtu kivyake, akakaa rabbi ighfirli, wakasujudu kisha wakainuka. Walipoinuka wakaa wote sasa wako katika raka ya pili. Qala fasajadu fi makanihim thumma taqaddama haula ila masafi haula, wale waliokuwa mbele wakakuja nyuma na wale waliokuwa nyuma wakaja mbele. Wajaa haula ila masafi haula, na waliokuwa nyuma mbele wakarudi nyuma kuwapisha. Thumma rakaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, hakurukuu mpaka wale wamalize kusujudu. Walipoinuka Wakasoma Fatiha, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akarukuu, kisha wakarukuu wote pamoja. Qala thumma raka'a faraka'u jami'an thumma rafa'a farafa'u jami'an thumma sajada an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasujudu, na ile safu ya pili iliyokuja mbele ndo wakasujudu pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ile safu ya kwanza hawakusujudu, wakakaa na silaha zao. Maashara almuslimin, qala thumma sajada an-nabii sallallahu alayhi wasallam wasafu alladhi yali, na ile safu iliyokuwa nyuma yake, wal akharuna qiyamun yahrusunahum, na waliokuwa nyuma yake wamesimama wanawachunga. Falamma jalas, walipokaa, jalasa al-akharuna fasajadu, wengine wakasimama. Wale walikuwa wamesimama, sio wamekaa, baada ya kusujudu sijda mbili ni kukaa, si ndio? Basi Mtume saa sallam alipoinuka wakakaa, wale waliokuwa safu ya pili ndio wakafanya nini? Wakasujudu, na hao wako katika tahiyatu na wako silaha, wanawaangalia maadui, huku akisema atahiyatu lillahi wassalawat, lakini silaha iko hapa. Waliokuwa nyuma wakasujudu, wakakaa rabbi ighfirli, wakasujudu, wakakaa atahiyatu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawangojea wale waanze atahiyatu. Maashara almuslimin, qala faraka'u jami'an thumma rafa'a farafa'u jami'an thumma sajada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wasafu alladhi yali wal akharuna qiyamun yahrusuna falamma jalasa jalasa al-akharuna fasajadu thumma sallama alayhim thumma insarafu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa salamu na wakawa wamemaliza swala pamoja. Sijui kama mmenifahamu. Imefahamika? Tayib. Kuna vijana wawili njoo hapa. Hawa mandugu wawili njooni. Nataka mufahamu mfano mzuri. Usiogope. Haya. Simama. Tuseme huyu ndo imam. Sawa? Na huyu ndo uko katika safu ya kwanza. Njoo, wewe bado mdogo. Haya. Nataka niwape mfano. Haya, sema Allahu Akbar rukuu, na hao wote wana rukuu. Rukuu. Sami Allahu liman hamida. Nyote mnasema sami Allah. Kisha wewe unasimama urukuu, sio? Sujudu. Na Allahu Akbar. Huyu yuko chonjo. Haya, ka rabbi ighfirli. Haya, kisha sujudu tena. Kisha inuka tena. Inuka rakaa pili bwana. Haya, sasa wewe sujudu. Yuko? Haya, kisha ukae wewe. Kisha usujudu. Nimekosea. Niko sawa? Ilikuwa walibadilishana mahali. Inuka. Sasa badilishana, wewe nenda mbele na wewe nenda nyuma. Ruku, imam ruku basi. Allahu akbar, na ruku. Inuka, sami Allah. Sasa wewe utasimama sujudu, mfate imamu, kisha ukae, kisha sujudu tena, kisha ukae. Haya, sasa wewe sujudu, kisha kaa, kisha sujudu, kisha kaa, atoa salamu, wanatoa salamu pamoja. Nafikiri imeeleweka. Sasa hii hujulikana kama salatul khawf. Imam, shukran bwana. Semeni mashaallah tabarakallah. Allahumma barik. Sasa hivyo ndo walivyoswali, na ni mara ya kwanza wameswali swala namna hii. Na swala hii imekuja kwa sababu ya suratu Nisa aya 110 na aya 102, 102 suratu Nisa. Sasa wale ambao walikuwa wakitaka kuvamia wakaona hapa ile tulitaka tumekosa, wakarudi nyuma kidogo. Waliporudi nyuma kidogo, wakawa sasa wameona kwamba hapa hakuna njia.
Katika hali ya wao kubishana bishana, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, nani anajua njia nyingine ambayo hawa hawajui? Mmoja akainuka akasema, Rasulullah, mimi najua njia. Sasa wale wako kule chini hawaoni Waislamu. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia twendeni. Wakabadilisha njia, wakaenda, wakafunga safari mpaka wakafika sehemu. Katika sehemu hiyo, lakini kuna tambihi muhimu nataka kutoa. Tambihi mbili muhimu. Tambihi ya kwanza ni kuhusiana na tambihi ya kwanza ni kuhusiana na salat al-khawf yenyewe. Ni mara ya kwanza wameswali salat al-khawf. Na hii salat al-khawf imekuja aina tofauti tofauti, design tofauti tofauti. Ulama wanasema kila design imekuja na hali yake. Swala hii wanaoswali ikiwa adui yuko mbele yako mnaangaliana, lakini kama adui wako huku na huku tofauti. Kama adui mko katika vita mnapishana tofauti. Nafikiri imeeleweka. Kwa hivyo salat al-khawf imekuja kulingana na hali. Uko katika swala salat al-asr unaona imetoka, walikuwa na upanga, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hivyo ndo alikuwa akifanya. Akirukuu, subhana rabbil azim, rabbana walakal hamd. Hapo ndo sasa swala inalingana kulingana na hali. Salat al-khawf. Ikiwa hali ni hii. Jambo la pili, kwa sababu salat al-khawf si aina moja, imekuja aina tofauti tofauti, na kila aina ya swala imekuja kulingana na situation uko wapi. Hii ambao waliposwali ni hasa ikiwa adui yuko mbele yako mnaangaliana, lakini adui akiwa amemzunguka ni tofauti. Ikiwa adui mmeingiliana, yuko mmoja huku na mmoja huku na mmoja huku, na wakati wa swala umeingia, ni tofauti. Jambo la pili, swala haina udhuru kukuacha. Huwezi kusuacha swala kwa hali yoyote, ukiwa mgonjwa, ukiwa msafiri, ukiwa katika jihad, hauna sababu ya kuacha swala. Utaswali katika hali uliyokuwa nayo. Wale ambao waliopewa ruhusa na wasiposwali hawana dhambi ni watu katika sampuli tatu. Mtoto mdogo ambaye hajabalighi asiposwali haandikiwi madhambi, lakini tunaambiwa tuwafundishe swala akifika miaka 7. Kwa nini miaka 7? Kwa sababu watoto akili zao zinakuwa tofauti. Kuna wengine 2 years, 3 years wanajua kuzungumza vizuri, wanashika vizuri. Kuna wengine 5 years, lakini ikifika miaka 7 wote akili zao ishakuwa. Hakuna mtoto ambaye miaka 7 akili yake bado iko nyuma. Kwa hivyo mtoto unaweza kumfundisha swala akiwa 3 years, akiwa na miaka 3, miaka 5, miaka 4. Lakini miaka 7, ikiwa mtoto wako amefika miaka 7 na hajui kuswali, wewe umefeli kama mzazi. Sababu ya pili kuambia miaka 7 ni mtoto anakuwa ni mwenye kufanywa awe ni mwenye kupenda kabla hajafika miaka 10. Akifika miaka 10, training ya miaka 3 haijatosha, anakosa swala, mboko. Na hiyo mboko ni kumtia adabu, wala si kumpa adhabu. Nafikiri naeleweka Kiswahili. Ni kumtia adabu wala usimpe adhabu. Kwa nini unamtia adhabu? Sorry, unamtia adabu. Kwa nini mtoto unamtia adabu akifika miaka 10? Kwa sababu kabla hajabalighi hajaandikiwa madhambi, ili anyoke. Kwa sababu akifika miaka 11 ama 12 watoto wengi washabalighi. Sasa akifa katika hali hiyo mtoto haswali, Malaika ndo watampa adhabu kama hujampatia adabu. Nafikiri inaeleweka. Hii ni kundi la kwanza wamepewa ruhusa, hawaandikii madhambi. Kundi la pili ambao hawaandikii madhambi wasiposwali ni mtu ambaye amekuwa mwendazimu, mtu ambaye amekuwa mwendazimu, au mtu ambaye ameingia koma, akili yake haipo zaidi ya siku 3. Lakini mtu ametoka operation hajainuka siku 2, baada ya siku ya pili ameinuka, ataambiwa alipe swala ya siku ya kwanza na siku ya pili. Ruhusa ya kutolipa swala ikiwa ni siku 3, akili haiko, ameingia koma wiki nzima, anaambiwa hakuna kulipa. Lakini if it's less than 3 days, iko chini ya siku 3, zile swala zote siku 2, kama alitolewa theater akawa nimeingia katika ICU, ufahamu hamna kwa muda siku 2, lazima zilipe. Muda siku 3 lazima. If it's more than 3 days, zaidi ya siku 3, anaambia wewe hakuna kulipa. Kwa hivyo mtu mwenda wazimu na mtu ambaye hana akili, hana ufahamu, yuko katika koma zaidi ya siku 3, huyu haambiwi alipe. Na kundi la tatu ambao wamepewa ruhusa ni wanawake ambao wana udhuru zao, imma ni damu ya haidh ya kila mwezi ama damu ya nifas ya kujifungua. Mwanamke akijifungua huwa anapata damu kulingana na wanawake, wengine siku 40, wengine siku 29. Na damu ya wanawake ni haidh hutofautiana, kuna wengine siku moja, kuna mwingine haidh yake mwezi mzima is just 1 hour. 1 hour akipata damu ishaisha. Na kuna wengine siku 7, kuna wengine siku 5, kuna wengine mpaka siku 9 kulingana na hali. Katika hali kama hii Allah amewapatia ruhusa. Kwa hivyo wewe ukiwa hauko katika hali hizi tatu, swala wewe usiposwali hauna udhu, sawa uwe mgonjwa. Katika mambo ambayo yamenihuzunisha, kuna mzee mmoja nimemwona ni mgonjwa kweli, miaka 80 na akili ipo. Mzee anasoma Qur'an, akikaa hivi 4 juzu 4 anamaliza kwa siku 3, yaweza kumaliza Qur'an. Yule mzee ameacha kuswali miezi kadhaa, several months hajaswali. Kwa nini? Kwa sababu siku moja alianguka akashindwa kuinuka. Sasa wamekuwa wanaanza kumvalisha diapers, kwa sababu mtu mzima hawezi kumpeleka chooni, wakambeba wakamrudisha. Sasa yule mzee kwa sababu ana diapers akaona kwamba mimi siwezi kuswali. Waweza kuamini mtu yasoma Qur'ani yamaliza kila siku 3, siku 5, siku 7, lakini hajaswali miezi kadhaa. Wacha niwaambie kitu waumini, maradhi yoyote uliokuwa nao, kama akili ipo lazima uswali. Na natoa tambihi kutoka mimbar hii, kama wajua mtu ambaye ni mtu mzima nyumbani kwenu, mzazi wako au ni hababa yako au ni babu yako, angalia swala yao. Mtu aswali miaka 80 kisha miezi 3 4 kabla kufa anaacha swala na kutana na Allah na yeye ni tariku swala. Wallahi sisi ambao tuko na wazee nyumbani tuko na masulia. Sisi tunafikiria birrul walidain ni kuangalia afya yake, kumtibu, kumlisha, lakini a'dham shay as-salah, a'dham shay. Na kama vile unavyomwangalia mzazi wako katika mambo ya kidunia, au la zaidi muangalie katika mambo ya dini. Angalia akida yake, angalia tauhidi yake. Je, yeye ni katika wale ambao wakipata shida anasema ya madad, ya fulani, ya Jailani? Vipi utaridhia mzazi wako akutane na Allah kama yeye ni mushrik? Vipi utaridhia Allah akutane, mzazi wako akutane na Allah na ameacha kuswali? How does a Muslim, nyumba ya Kiislamu, babako haswali for 5 months, 6 months na yosoma Quran? Maaqul hadha?
Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya sakaratil maut, wasia aliyenipatia mimi na kukupatia wewe, yuko katika sakaratul maut, roho inatoka. Aisha yuko karibu, anasikia ni maneno gani anasema ya mwisho. Ujumbe wa mwisho aliacha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni nini? As-salah, as-salah, as-salah wa ma malakat aymanukum. As-salah, shikamaneni na swala. Umma wangu, musiache kuswali, musiache kuswali, isiwapite swala kwa sababu ya upuzi. Na hapa unaona adui yuko mbele, lakini Allah hajawapatia excuse masahaba na Mtume, lazima muswali. Asiyeswali ana udhuru gani? Je, ni mtoto ambaye hajabalighi? Je, ni mtu ambaye akili yake imeruka? Je, ni mtu ambaye ameingia koma zaidi ya siku 3? Je, ni mtu ambaye ana udhur, mwanamke yuko katika damu ya haidh au nifas? Na kitu cha kwanza mimi na wewe tutaulizwa siku ya Kiyama ni nini? Sala. Cha kwanza utaulizwa ni sala. Ikiwa swala yako haiko sawa, saum, haji unaenda, sadaka, hiyo yote haiangalii. Unaambia funga hesabu yake, pelekeni motoni, waliyadhu billah. Kisha mtu anaingizwa motoni, yuko ndani ya moto wa Jahannam. Ma salakakum fi saqar, we nini mmekuwa hapa? Kwa nini umeingia motoni? Sababu ya kwanza, qalu lam naku minal musallin, tulikuwa hatuswali. Maashara almuslimin, tuzingatie hili kwa undani, na mimi nataka tutie nia, tutie nia katika msikiti huu hivi sasa, na wale ambao wanaotusikia, tutie nia mambo mawili, ya kwamba hatutawahi kuacha swala mpaka kufa kwetu. Semeni insha Allah. Tutieni nia katika mimbari hii, hatutawahi kuacha mtu nyumbani kwetu, familia yetu, akutane na Allah kama hajaswali. Tuko tayari insha Allah? Mwenyezi Mungu atuwafiki. Rasul sallallahu alayhi wasallam baada ya kuswali, na tambii ya tatu ni kuonesha simplicity ya Uislamu, usahali wake. Allah hajawaambia masahaba wasujudu kama kawaida wakati wa vichwa, no. Allah ameleta suluhisho. Allah ameleta suluhisho. Na swala utaswali kulingana na hali yako. Wakati umeingia swali. Rasul sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakiwa wamemaliza kuswali, Quraish na Khalid bin Walid wakawa wameshughulishwa, wakaona hapa hawawezi kufanya kitu, wakaamua. Rasul akatoa mwongozo akasema, man yakhruj bina ala tariqin ghaira tariqihim allati hum biha, nani ambaye atatupitisha njia tofauti na hii njia ambayo ya kawaida ambao hao wanatungojea pale mbele? Kuna mtu anajua vichochoro. Mmoja katika wale ambao waliosilimu akasema, ana ya Rasulullah. Fasalaka bihim tariqan wa'iran, akawapitisha njia ambayo ilikuwa na mamawe na vichorochoro. Watu 1500 wakapita katika hizo vichochoro, na huku wakafika mpaka katika sehemu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, qulu nastaghfirullah wa natubu ilayhi, enyi watu semeni astaghfirullah wa atubu ilayhi, semeni tunakuomba Allah msamaha na tunakutubia na tunakurudia. Masahaba wakaanza kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, nastaghfirullah wa natubu ilayhi, nastaghfirullah wa natubu ilayhi, Nastaghfirullah ay natlubu almaghfira, ay Allah, tukuomba utusamehe, wanatubu ilaik, na tunarudi kwako. Tulikuwa katika ukafiri, tumekuja katika imani. Tulikuwa katika njia ya shirk, tumekuja katika tauhid. Tulikuwa katika uzushi, tumekuja katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa katika maasi, tumekuja katika taa. Tumekuja katika taa. Hiyo ndo maana tauba. At-tauba arrujuu ila Allah, kumrudia Mwenyezi Mungu. So ukisema astaghfirullah wa atubu ilayhi, ewe Mola na kuomba msamaha na narudi kwako, nimeacha yale ambayo hupendi, nimekuja kwa yale ambayo unayoyapenda. Hiyo ndo maana hiyo. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam waliposema masahaba akafurahi sana, akawaambia wallahi innaha lalhitta allati uridat ala bani Israil falam yaquluha. Hiyo ndo sababu ya kusamehewa madhambi na fursa na mbinu walifundishwa masahaba Banu Israil, waliamrishwa wafanye hivi lakini wakakataa, nyinyi mmekubali kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Banu Israil waliambiwa wakakataa, kwa ushahidi wa Qur'an. Allah anasema wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulu albaba sujadan waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Banu Israil waliambiwa hitta, mrudieni Mwenyezi Mungu, mnyenyekeeni Mwenyezi Mungu, kuweni wadhalilifu mbele ya Mwenyezi Mungu, akakataa. Lakini masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoambiwa walikubali, tofauti na Nabillahi Musa alipoambia Bani Israili wakakataa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofika mahali akawaambia usluku dhata al-yamin, piteni upande wa kulia. Wakaenda masahaba ridwanullahi alaihim, wakafika mpaka sehemu inayojulikana kama Thania, wakapita katika sehemu ambapo unapanda juu sasa. Walipofika sehemu kama hapo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema man yas'adu thaniya thaniyat al-mirar fa innahu yahuttu anhu ma hutta an bani Israil. Nani ambaye yuko tayari kupita kupanda mlima juu pamoja na ngamia ama miguu na farasi, twende alafu tushuke chini tufike Hudaybiyah. Mwenye kupanda na Allah atamsamehe. Basi wakapanda, na wao wako katika ile msafara, huku kule nyuma wanajadiliana Khalid bin Walid pamoja na Quraysh, tufanyeje? Wakienda wakichungulia, hakuna mtu. Wakaamua hawajui wameenda wapi, wakienda njia ya mbele hawako. Masahaba pamoja na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam wametumia njia tofauti kwa nyuma. Basi wakaamua kurudi Makka. Walipofika sehemu ya Hudaybiyah, Qaswa alipokaribia kuingia Makka karibu na Hudaybiyah, Qaswa ni jina la ngamia la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajulikana kama Qaswa, ngamia wake. Ilipofika katika hiyo sehemu, ngamia Qaswa akakataa kusongea mbele. Watu wakasema Qaswa amekataa, wakajaribu kumvuta. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema ma khalat alqaswa wama dhaka laha bikhuluqin walakin habasaha habisul fil. Aambiwa Qaswa si mjeuri wala hanikatai, na si tabia yake yeye kunikataa. Allah Ar-Rasul anamtetea ngamia wake sallallahu alaihi wasallam, asema wama dhaka laha bikhuluqin, na hiyo siyo tabia yake wala kawaida yake. Walakin habasaha habisul fil, amezuiwa na yale ambayo yaliyozuia ndovu kuingia Makka wakati wa Abraha, na ilikuwa ni rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Qaswa wangeendelea kuingia kungekuwa na mapambano na kungekuwa na vita baina Quraish na Waislamu. So alipoamua kukaa, Rasul akakaa pale.
Kama vile alipoingia Madina, alipokaa akajua msikiti na akajua sehemu ya nyumba yake salawatu rabbi wasalamu alayhi, na sehemu atakaposhukia kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Maashara almuslimin, Ar-Rasul akamtetea ngamia wake. Hapa ulama wanatoa faida aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dhaka laha bikhuluqin, wala sivyo kawaida yake. Unapoona mtu amefanya jambo, ni vizuri uangalie history yake na tabia yake, jaribu kumwelewa mtu. Kama waona kila mtu kila siku mtu yuko A, mara tu leo ukamwona yuko B, jiulize nini imemfanya awe B. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amtetea Qaswa, asema si kawaida yake kukataa, there is something. Na hapo tunapata funzo, ukikaa na watu, ukiishi na watu na unajua tabia zao vile ilivyo, mara siku moja tu akafanya kitu ambayo si ya kawaida, usianze kuwavamia na kuwatukana, jaribu kumfahamu huyu ni nini kinamfanya abadilike. Maashara almuslimin, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokaa pale akasema, tunangoja Quraysh waje, tutawauliza wanataka nini. Sisi hatutaki vita, tunataka kuingia Makka tufanye ibada. Wakifika pale hakuna maji, na jeshi la watu 1500. Ikapatikana muujiza, khairi tatu ikapatikana, kisima maji ikapatikana, maji ya udhu ikapatikana, na mvua ikanyesha. Sasa wakapata hali kama hiyo. Ama kisima wakijaribu kuangalia visima vimekauka na hawana maji. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaitisha maji, akatawadha, akasema ikusanye maji hii yangu. Aliponawa mkono, thumma majja bifami, ile maji ya kusukutua akaitema katika ile chombo, kisha akaoshea uso, maji ikakusanywa, mkono wake, miguu yake na miguu yake na uso. Ilipokusanywa ikamwagwa kwa ile kisima, maji ikapatikana, ikafika juu mpaka masahaba wasema tukaweza kuteka maji kwa mikono yetu. Sallu alayhi, Allahumma salli sallim alayhi. Muujiza iliyopatikana katika kabla kuingia Makka, wakataka maji ya kutawadhia. Ilipofika wakati wa swala, Rasul sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma lakum, muna nini? Mbona hamkuji kuingia safu kuswali? Qalu ya Rasul Allah, laysa indana ma'un natawadha'u bih wala nashrabu illa ma fi rawkatik, sisi hatuna maji ya kutawadhia wala ya kunywa, yaliyobakia ni ya kukunywa peke yake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam fawada'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu fi ar-rukwa faja'ala al-ma'u yafur min baina asabi'i ka'amthali al-uyun. Katika muujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake katika kile chombo na maji yakatoka katika vidole vyake, sallallahu alaihi wasallam alayhi. Katika muujiza aliyekuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo maji ikatoka kwa mikono yake, na kila mtume hupewa muujiza tofauti tofauti. Katika muujiza aliyepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siku hiyo maji ilitoka kwa vidole vyake, sallu alayhi. Maji nyingine ikapatikana. Masahaba walipoona maji inatoka kwa vidole vyake, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hayya ala alwudhu, albarakatu min Allah, chukueni maji haya na muende haraka muje mutawadhe, swala isiwapite. Walbarakatu min Allah, na maji hii haitoki kwangu, baraka hii ni kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni sababu tu, mimi sina uwezo, hizi si baraka zangu, hizi ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, Jabir bin Abdullah akauliza, kam kuntum, mulikuwa watu wangapi waliotumia maji? Qala 1400, tulikuwa watu 1400. Kisha ikanyesha mvua.
Usiku iliponyesha mvua, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilal, waambie kila mtu aswali pale alipo, hakuna kuswali pamoja. Katika adhan wakaambiwa sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Wakaswali, wakangojea salatu subh. Usiku mvua ikanyesha. Quraish wakapata habari kwamba wamekimbia Waislamu, hawajapambana nao. Khalid bin Walid akiingia Maka amesema kwamba jamaa, tumepoteana, lakini habari zikawafikia kwamba wako nje ya sasa, wako nje boda ya Maka, Hudaybiyah. Sasa madamu wako katika boda ya Maka na mvua imenyesha na masahaba wamepata nguvu, wamepata maji, asubuhi wakiswali salatu alfajr, Ar-Rasul akainuka akaanza kuzungumza na masahaba, na huku Maka wanajua Waislamu wako nje ya Maka, wanataka kuingia ndani. Takomea hapo inshallah. Asante, jazakumullah khair.